Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni mkate wa mchele ama wengine wanaita mkatewasinia. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza huu mkate wa mchele ambao nimetumia oven kuuchoma, basi hakikisha upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama utapenda kujifunza mapishi mengine, basi usisahau kugusa hilo neno subscribe na kugonga kengele ya notification ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine. Mahitaji yetu kwenye upishi wetu wa mkate wa mchele ni mchele ambao nimeuroweka kwa muda wa masaa 12. Nimetumia vikombe vya kupimia vya jikoni, measuring cups, vikombe vitatu, na tui nimetumia vikombe vitatu ambalo nimetumia tui zito vikombe viwili na tui la pili nimetumia kikombe kimoja, na sukari nimetumia kikombe kasrobo. Kama utapenda mkate wako uwe mtamu zaidi, basi unaweza ukatumia kikombe kimoja. Hamira nimetumia kijiko kimoja kikubwa, hiliki na samli vijiko vitatu vikubwa. Tutaweka mchele pamoja na tui kwenye blender. Mimi blender yangu haikuwa na uwezo wa kusaga mchele wote kwa pamoja, kwa hiyo nimegawanya vitu vyangu kwa mujibu wa blender yangu na nimesaga mara mbili. Kwa hiyo nimeweka mchele nusu pamoja na tui na sukari, hamira na hiliki, na nitasaga huu mchanganyiko wa vitu vyote kwa pamoja mpaka nipate mchanganyiko ambao utakuwa mlaini. Kama hutokuwa na nazi fresh, basi unaweza ukatumia nazi ya boksi ama nazi ya unga, na maji utaweka ile level mchele wako ulipofikia kwenye blender, basi na maji utaweka mpaka hapo mchele unapofikia. Kwa hiyo hapo tayari tumesaga na mchanganyiko wetu uko tayari. Nitaumimina kwenye bakuli safi na nitaendelea kusaga vile vitu vyangu vingine ambavyo vimebakia. Mchanganyiko wetu wa pili uko tayari sasa. Nitaumimina kwenye ule mchanganyiko wetu wa kwanza na nitaufunika mchanganyiko wetu na kuacha kwenye sehemu ya joto ili uweze kuumuka na kupata mchanganyiko ambao upo mara mbili ya ule ambao tumeutengeneza. Mchanganyiko wetu upo tayari sasa. Nitaukoroga na kutoa hewa yote ambayo imefanyika wakati mchanganyiko wetu unaumuka, na nimeuacha takriban dakika 45 mpaka mchanganyiko wangu umeumuka vizuri. Itategemea hali ya hewa ambayo unaupika huu mkate wako. Kama itakuwa ni siku za baridi, basi utachelewa kuumuka, la kama itakuwa siku za joto, basi unaweza ukaumuka mapema. Kwa hiyo utakuwa unauangalia, na ukiwa tayari umeongezeka size ya mara mbili ya ule mchanganyiko wako uliotengeneza mwanzo, basi utaukoroga kama hivyo na utakuwa mchanganyiko wako una uzito kama huo hapo mnavyoona kwenye video. Usiwe mwepesi sana na wala usiwe mzito sana. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe na uzito kama huo hapo mnaokuonesheni kwenye video yangu. Sasa tutaenda kuchoma mkate wetu. Kwenye sufuria lako zito utaweka samli. Kama hutokuwa na samli, basi unaweza ukatumia mafuta kuchoma mkate wako, ila usije ukatumia siagi, itagandisha mkate wako. Kwa hiyo weka samli yako ama mafuta yako, na kisha kupata moto vizuri, utamimina polepole mchanganyiko wako kwenye sufuria lako mpaka pale mchanganyiko wako wote umemalizika. Sufuria ambalo nimetumia kuchoma mkate wangu lina inchi 10. Kama utapendelea mkate wako usiwe mwembamba kama huo wa kwangu, basi unaweza ukatumia sufuria dogo ambalo lina inchi 8 ama inchi 9 ili kupata mkate ambao utakuwa mnene. Mimi mkate wangu sikupendelea uwe mnene, ndio maana nimetumia sufuria ambayo ina inchi 10. Kwa hiyo tumemaliza kuweka ule mchanganyiko wetu na tutaufunika Na tutaupika mkate wetu kwa moto mdogo, kama hapo mimi nimeweka namba 3, na nitauchoma kwa muda wa dakika 25 mpaka 30 mpaka pale mkate wangu uwe umekauka kabisa. Ikiwa utakuwa unatumia sufuria dogo, basi unaweza ukachukua muda zaidi mpaka dakika 40. Kwa hiyo na wewe utaangalia mpaka pale mkate wako utavokauka kabisa. Na hapa tutautia kwenye oven ili kwenda kuchoma kwa juu. Tayari umewiva kwa chini, na sasa tutaenda kuweka kwenye oven ili uweze kuiva kwa juu. Nimetumia moto wa grill ili kuivisha mkate wangu kwa juu, na nimeuweka mkate wangu kwa muda wa dakika 8, na tayari mkate wetu umetoka kwenye oven na uko tayari sasa kwa kuserve kwa chochote ambacho kile utapendelea. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na upishi wetu huwa leo wa mkate wa mchele, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama utapenda kujifunza mapishi mengine, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na ugonge hiyo kengele ya notification ili unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya mapishi. Naomba ulike video yangu na ushare na wengine.